Ibra, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibwana, tuko hapa na Juma Lokole bado anazidi kumjibu Zuchu. Juma Lokole bado anazidi kumjibu Zuchu. Baada ya Zuchu bwana kuwa ameandika barua, anasema barua ya wazi kwenda kwa Wasafi Media na akaahidi kwamba atapeleka mtu mahakamani awamu hii. Na Zuchu kitu kikubwa ambacho alikero nacho ni kuonekana jina lake linatumika sana pale Wasafi Media. Kila mtu anamhoji kuhusiana na Zuchu kuolewa na Diamond Platnumz, kitu ambacho Zuchu amekikataa. Sasa Juma Lokole anamjibu Zuchu hapa kwa kukumbushia kwanza matukio mbalimbali kwamba Zuchu mwenyewe ndo alisema kwamba anatakiwa apigiwe promo Diamond Platnumz amuoe. Lakini pia Juma Lokole amedai kwamba hawamuongeleagi Zuchu peke yake kwenye kipindi cha Mashamsham, bali wanaongeleaga wasanii mastaa wote. Sasa Juma Lokole amezidi kumjibu Zuchu hapa na jamaa anasema hivi.
So nimwambie tu Zuchu, hii mara ya pili unakuja unaandika huko Instagram na nini, unaona kama tunakuwataki. Hapana Zuchu, relax my dear, mimi nakupenda sana. Yalopita si ndwele, maisha mengine yaendelee. Hii ni kazi, hapa nipo kazini, kiti hiki nimekikalia kwa sababu ya hii kazi ya umbea na hakuna kingine.
Mm.
Mimi some taarifa ya habari na kitu ambacho otherwise siwezi kutoa vitu navyovitoa, vitu vipo mitandaoni.
Mm.
Siwezi kutoa vitu vya chini siwezi kutoa vitu vya kichwani ama vya ndani ambavyo labda pengine navijua nije kulopoka kwenye media.
Kichwani kwako eh. Eh.
Hapana. Umenielewa vizuri? Nalipwa mshahara kwa sababu ya kazi hii.
Eh, kazi ndio.
Umenielewa vizuri?
Mm.
So mimi niseme tu kitu kimoja. Linapokuja swala la wewe, kwa sababu mwenyewe ndio umetuletea mitandaoni, mdogo wangu, swala la ndoa, kuomba wewe kuolewa na bwana Diamond, riziki yako ikifika, mdogo wangu, utaolewa tu. Yaani Mungu akisema yes haipingiki.
Mm. Mm.
Yaani hakuna kama Mungu, na sisi wenyewe tunakuombea shufaa, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, huyu bwana akuoe hata kesho asubuhi tuamke umevaa shela ya kijani.
Amina. Amina ya rabbil alamina.
Tunakuombea heri mdogo wangu, sio kwamba yani hakuna mtu anayekuombea baya.
Amin.
Yaani tuamke asubuhi tuone picha umevaa gauni la kijani, bwana yule kavaa kanzu na jambia hapa kiunoni.
Amina. Amina. Na anahagala.
Ana angali juu kubwa nzuri sana.
Amina.
Basi labda umeona hakuna mtu anayeralisha zinaa. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo Zuchu mdogo wangu, wewe ndio ulikuwa ukiongea kwenye media tofauti tofauti, na ndio maana tukakukumbusha kwa clip za nyuma kwamba kile unachokisema una uhakika nacho, kwamba sisi hatuna kitu content za kuoji, kwa sababu content tunazo mpaka zinamwagika.
Mm.
Na sisi wenyewe pia tuliacha kukuongelea kwa sababu ulikataa mwenyewe tusikuongelee kwenye kipindi, tuliacha. Mambo yakaja yakaisha, na ndio maana mpaka sasa hivi tunakuongelea kwenye kipindi.
So hivyo ndivyo ambavyo Juma Lokole amezidi kumchana makavu Zuchu. Amezidi kumchana makavu Zuchu. Anasema yeye pia si mtu ambaye anahalalisha zinaa. Juma Lokole anadai yeye pia anamwombea heri Zuchu muda wowote saa yoyote aolewe na Diamond Platnumz hata kesho. Aamke Juma Lokole, Zuchu kavishwa pete, hiyo ndio itakuwa raha yake. Yakaza kwamba kumeanza kuchangamka Zuchu ameshusha paragrafu nyingine huko. Huyu akaja akasema kwamba wewe sema ukweli. Huyu akasema pia kwamba mahakama inatisha kumbe. Huyu akasema kwamba wameogopa kwa sababu kwamba Lokole ni mnafiki sana. Sema mashabiki zako tunakupenda wewe pamoja na unafiki wako. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu ukweli unauma, yani tamko la Momo kuhusu ndoa kwa Nasibu alijibu vizuri sana, ila Zuchu aliona red flag, maana anatumika tu. Kwa sababu kwamba kama ni hivyo mbona wamefuta? Anasema Zuchu is kwamba Zuchu is the deal here. Anasema kwamba hizo zingine ni ujinga tu. Yakasema pia kwamba anatia akiharibu vitu vya kwamba ana kwamba akiharibu vitu vya boyfriend wake anakatwa kwenye kazi zake. Ukweli kiukweli anatumika tu, atulie tu, amebaki kulilia ndoa ambayo haitakaa iwepo.
Yakasema pia kwamba hii tabia ya kuingilia ya kukimbilia comment wakati hujamaliza video acha. Kwa sababu kwamba Juma anaongea kwa uchungu maskini, naweza kwamba kumbe umbea anafanyaga sio kama chuki bali ndivyo alivyo. Kaongea kwa uchungu sana na muelewa Juma Lokole. Huyu akaja akasema pia kwamba tangu nasema kwamba tangu uombwe msamaha Juma Lokole unajikuta Mrs Diamond, just leave her alone. Yakasema pia kwamba nasemaje? Anasema yani mwanaume mzima unasema umbea ndo kazi yako. Yakasema pia kwamba Zuchu chukua note. Anasema kwamba hapo kiukweli hakuna ndoa kwa Diamond. Huyu akaja akasema pia kwamba basi jamani, basi ongea kuhusu albamu yake If You Want Peace, Juma Lokole. Sio kila wakati mahusiano tu. Akasema pia kwamba hapana Juma Lokole, kwa nini sasa kwa nini sasa utafutane na Ricardo ili kumwongelea Zuchu? Sijapenda. Anasema kwamba ongelea watu wengine, inakuuma nini Zuchu akitoka kimapenzi na Diamond Platnumz au kuolewa? Anasema kwamba hii ni kawaida ya kila mwanamke, ana yake moyoni, mwacheni jamani. Anasema kwamba jinsi yako ya kuongea ni mbaya Juma Lokole. Unamaanisha nini ukisema aolewe mpumzike? Anasema kwamba akililia ndoa kwa nini uvigeuze drama? Anasema Zuchu amekaa miaka 3 akimpenda mtu mmoja, wengi wanamtaka hawajali. Kwa nini sasa yeye aendelee kudhalilika mbele ya Mungu na sisi walimwengu? Achana na Zuchu bwana, zungumzia vitu vingine. Anasema humpendi inaonekana hata kidogo, unamwataki kila mara. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona kina Kajala Masanja huwa hamwazungumzii, ni Zuchu tu. Unanikwaza sana Juma Lokole. So ni baadhi ya maoni ya watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.